To my channel. And also press this bell icon.
Hello my good people. Hey, nakuambia kumewaka. Bravo, bravo, bravo. Hey. Moto imewakia Bravo more than vile alikuwa anafikiria. You know, Bravo is like a kind of person ambaye alikuwa ana feel like hii dunia ni yake. Yaani ni kama yeye peke yake ndiye mwenye kutawala. Hakujua there will come a time atanaswa. Na imagine this is the dirty games ambazo Bravo ameishi kupanga na kupangia timu Senior Dave. Nataka nikuambie Bravo yuko hapa. Bravo yuko hapa. Na mimi niliwaambia na mapema, Bravo the same same way he wanted team Senior Dave to die, he is the one who is going to die through the same same way. Kumbuka hata huyo jamaa wa tukutuku amesha confess kabisa, alilipwa 400 million za Tanzania ili aweze kumaliza timu Senior Dave, which means alikuwa anajua timu Senior Dave wanatafuta msaada, wanatafuta vile wanaweza wakapata means of transport from one place to the other, na yeye akawa amewasetia. Unanisikiliza vizuri? Akawasetia jamaa mwenye ako na tukutuku. Meanwhile, wakiingia ndani, wanapoendelea kusafiri, jamaa aruke awaacha kwa tukutuku wafe. Imagine Bravo yeye hataki kujua kama huyu mtu anaweza akawa safe by so doing. Yeye kile kitu ambacho anataka ni aone timu Senior Dave wakifa. But mimi raha yangu ni kuwa kila lile shimo ambalo Bravo alikuwa amejengea timu Senior Dave ametumbukia ndani yeye mwenyewe. Imagine timu Senior Dave walikuwa ni wengi, lakini lile shimo ambalo aliwachimbia la kuwatosha wote watumbukie ndani limeshamtoshea Bravo mwenyewe. Hilo shimo ni mrefu. Bravo sasa ndio manake yuko hapa sasa analia. Bravo is crying. Bravo anang'ang'ana. But all in all, Bravo, you must die because that is what you invested. Hiyo ndio kitu ambacho Bravo alikipanda. Sasa ni kuvuna anavuna tu. Sasa Bravo ni kuvuna anavuna. Sasa hana shida ya kusema eti oh, sijui kumeenda aje, kumefanyika nini, hata akilia vile analia. Mimi sina shida because kila kitu ambacho mimi ninajua ni mavuno ambayo Bravo anayafanya ya kila kitu ambacho alikivuna. Nilikuwa nimeanza kuwaambia where is Bravo from my previous video, lakini stima ikawa imekata ikaenda, na leo stima imenikoroga. That is why mnaniona hata sina amani, hata I'm not happy because ya watu wa Kenya Power. Na kama kuna watu wenye wanafaa kufutwa kazi, kampuni yao ikafungwa, ni Kenya Power. Tutafute mtu mwingine tofauti mwenye atatusaidia. But anyway, hayo sio yenye nilikuwa nataka kuzungumza hapa. Nataka tumfocus on Bravo. Nikawa nimekuambia from the beginning kuwa Bravo, if you remember well, alienda akachukua mavi akayaweka kwa kahirimiti, akarusha kwa mto kwa Hossein, akasema that is the same way that the team Senior Dave is going to die. Mimi nikakuja nikawaambia hapana, hii mambo we must pray hard so that kile kitu ambacho Bravo alikuwa anauishia timu Senior Dave kikamfuata yeye, kikamfanyikia yeye, timu Senior Dave ikabaki free. Bravo na Mavingumu wakapotea the same same way ambaye alikuwa anataka Senior Dave akufe. Na mimi kila kitu ambacho nashukuru Mungu, it's because kila kitu ambacho alikuwa amewapangia kimemgeukia yeye. Alikuwa amechukua vijana wa Senior Dave, Champe na Elvis, but now they are back to Elvis, meaning Kama alikuwa amewachukua yeye, sasa imekuwa ni kinyume, wameenda huko. Saa hii Bravo ndio huyu ni 100 meters trying to run away, kwa sababu amejua yeye ndiye amekujiwa. Na huyo jamaa wa tukutuku anajua yeye mahali yuko. Mimi ninaomba tu nisikie Bravo is finished. That is it. Manake yule si mtu mwenye anaweza akawa na amani na mtu. Si mtu mwenye anaweza yaani ukimsikiliza hata Elvis vile anavyozungumza, Elvis vile analaani kile chenye amepitia na yale yenye amefanya yote. Mpaka analia anasema, huyu mwambie ndio, mwambie Senior Dave asije akanifuta kazi. Maana ninajua yale yenye nimefanya ni mengi ya kutisha. Mpaka haamini kile ambacho anaambiwa. But that is how it was. But the main problem is Bravo. Maana Bravo ndiye alibeba Elvis from the studio. Elvis akiwa sawa, akakuja kumpeleka mpaka Tanzania. Hata Elvis mwenyewe hajui alifika vipi Tanzania. Anajipata tu huko, hajielewi. All of that is Bravo. Ndio maanake mimi hasira zangu ziko pale pale. Bravo must die. That is when mimi ninaweza nikawa na amani, nikafurahia. Because huyo mtu, if it's to bring the chaotic, kama ni kuleta shida, chaos of every kind, Bravo amelete. Sasa hivi sio muda wa kuonea tena Bravo huruma. Bravo lazima afune kile kitu ambacho alikipanda. Yes, Bravo must harvest kile kitu ambacho alikipanda. Imagine ile machozi ambayo imeliwa na hawa watu wote, mafans wenyewe pia wakilia, ile familia ya Sofia crying for all those years, amechukua mtoto wao amemficha kwa bahari, akiendelea kutumikia mavigumu. Swali, how painful is that? Lakini yeye haoni chochote, hasikia hasira, yuko tu anaendelea kumake sure kazi zake zina move vizuri, ako na mapesa tu ya kulipa watu ma millions of money so that they destroy other people. Huyo ni mtu ambaye tunaweza tukamuonea huruma? For sure mimi I don't see that that is somebody ambaye tunaweza tukapendi roho na tukamuonea huruma. Mimi sioni na sipendi mtu kama huyo aonewe huruma. But anyway, we thank God for everything that has happened. Umbali huu tunashukuru Mungu. Na mpaka Bravo apatikane na afe, jina la Mungu lishukuriwe. My good people, tuendelee kuombea team Senior Dave. Naona mambo yana move vizuri, everything is on going okay. We thank God for everything na mambo itakuwa sawa. Anyway, my good people, mbarikiwe. Let us meet on the next video tukiendelea kuhave an update ya kile ambacho kinaendelea. Mbarikiwe na muwe na wakati mwema.